Usigombane na mwenye kupewa, muombe aliyempa. Aliyepewa akapewa, katu hapokonyeki. Ndio uhalisia wa maisha ambao mpaka nyimbo umetungiwa kwamba aliyejaliwa basi ndiyo yake haki. Wala usione choyo na wala usilie ngoa. Kubwa ni kumshukuru mhusika mkuu, muumba wako, huku ukijiombea nawe angalau ufanikiwe kama alivyofanikiwa mwenzako. Kijicho, chuki au choyo hakiongezi ila kijicho, chuki na choyo. Hakuna faida ya kugombana na unayemuona amefanikiwa kihali au mali. Hakuna haja ya kumwendea kinyume kwa kumwonea au kumwona kakuzidi. Busara ni ufahamu kuwa yupo mwenye kutegemewa kwa haya yote, naye ni Mola wako. Ipo sababu kwa nini kapewa na ipo sababu kwa nini umenyimwa. Aliyempa yeye kiti ndiye aliyekupa wewe kumbi. Hivyo omba dua na wewe angalau upate japo mbao za kujenga hicho kiti, wala usiwe na fikra za kuharibu kiti cha mwenzako. Kwa hivyo katika maisha tia bidii na usisahau yupo wa kutegemewa, na hapo ujue kuwa hakuna haja ya kugombana na mwenye kupewa. Muombe aliyempa. Na hiyo ndio akiba ya maneno.